Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kuhabarishe kile ambacho kinaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya, na niko papa hapa kuhakikisha ya kwamba wale mko nyumbani, wale mko njiani, na wahabarisha kila kitu kile ambacho kinaendelea. Sasa tunaanza kazi siku ya leo, siku ya Jumatatu rasmi. Kimenukishwa katika taifa la Kenya, vita, maandamano kutanda hapa na pale, huku mgomo wa magari umeshika kasi na umezima kila kitu katika taifa la Kenya. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Vita vikali vya kupinga bei ya mafuta humu nchini kupandishwa kiholela vimeanza kushuhudiwa, huku maandamano na mgomo wa magari ukishika kasi kila sehemu humu nchini. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Mgomo uliweza kutangazwa siku ya Jumapili. Tuliweza kuona Matatu Owners Association chairperson ama mwenyekiti ambaye anasimamia muungano huo anaitwa Albert Karakacha aliweza kutangaza mgomo wa magari kuanza rasmi siku ya leo, siku ya Jumatatu. Na mgomo huu ulianza mapema mida ya saa 6 usiku wa kuamkia leo, siku ya Jumatatu. Naomba nikupeleke katika sehemu mbalimbali kile ambacho kinashuhudiwa sasa hivi. Hamuna usafiri katika sehemu hizi ambazo naenda kuzitangaza, ni Kenya mzima, lakini kufuatia zile taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Lakini kabla nizame kwa undani, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Na unapotazama kwa heshima na taadhima, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Asante na karibu. Sasa hivi barabara ya Embu Highway hamna usafiri, kila kitu kimefungwa, hamna usafiri wa magari. Kiambu barabara zimefungwa sasa hivi, hakuna kuingia mjini Nairobi. Nairobi sasa hivi tunapotazama upungufu wa magari kuanzia mida ya saa 12 asubuhi, mgomo uliweza kushuhudiwa, hamna usafiri. Kuna wale ambao wanaamuka kuenda kazi jijini Nairobi ama mji wa Nairobi, hamna yeyote ambaye anafika pale, labda utembee kwa mguu, lakini unaweza tembea kwa mguu ufike afisi upate mkubwa hajafungua kwa sababu amefungiwa mahali kuingia kufanya kazi. Nyahururu nayo imefungwa, hamna usafiri sasa hivi tunapoenda hewani, hamna usafiri kule Nyahururu. Maandamano, mgomo umeweza kushika huku vita vya kupinga bei ya mafuta ukishika kasi. Kule Kisii hamna usafiri, hamna usafiri kamwe. Wala ambao wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali kule Kisii kuelekea mji wa Kisii hamna, ama kutoka mji wa Kisii kuelekea sehemu zingine hamna. Ila tu kile ambacho tumeshuhudia ni magari mengi yamesimamishwa katika stage ama katika stage zile ambazo ziko katika mji wa Kisii. Hamna madriver, hamna makondakta, ila tu tunashuhudia magari yamejaa kwa stage na yamefungwa, hakuna yeyote ambaye anafungua mlango, na hata mabango yameweza kuondolewa. Hamna bango ambalo limewekelewa kwa gari lolote, ishara tosha kwamba hamna usafiri. Tukienda kule Nakuru, hali si hali, hali yazidi kuwa tete, hamna usafiri kufikia sasa. Na taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari zinaeleza ya kwamba magari ya kibinafsi, yaani private cars, nayo yameweza kuzuiliwa kusafiri kwa sababu inadaiwa ya kwamba yule ambaye anaenda kazi, kama ni mtu fulani ameajiriwa anafanya kazi mahali fulani, anaweza kubeba abiria kutoka sehemu moja kuelekea nyingine. Sasa hivi tunapoenda hewani katika sehemu mbalimbali, gari hizo zimeweza kufutiliwa mbali ama kupigwa marufuku kwamba hata hizo ziweze kusimamishwa kusafiri, kwa sababu kwa kile ambacho Wale ambao ni matatu wanalalamikia kwamba kuna uwezekano magari ya kibinafsi kufanya usafiri. Wamesema liwe liwalo, liwalo na liwe, hawawezi kuruhusu magari ya usafiri ama ya kibinafsi kuendelea kusafiri kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, kwa sababu wanaweza kubeba abiria. Wanataka kila mmoja akae nyumbani, wateseke wote kwa ujumla. Hata mimi nimetembea leo kwa mguu kwa sababu ya kuzuiliwa kuingia town kidogo kufanya hii kazi ambayo nimekuja kuifanya. Na tunataarifiwa ya kwamba kufikia sasa magari ya shule ndiyo yaliweza kuruhusiwa kuanzia mida ya saa 12 asubuhi. Yaliweza kuruhusiwa kwa sababu usafiri wao sio wa matatu, ila tu ni kusafirisha wanafunzi kuelekea shuleni ili kusoma. Magari ya shule ikumbukwe ya kwamba yako na kala moja ya yellow, hao ndio wameweza kukubaliwa kusafirisha wanafunzi kuelekea shule mbalimbali humu nchini. Kwa hivyo hamna usafiri. Kile ambacho tumeweza kushuhudia katika sehemu mbalimbali humu nchini ni wazi kwamba uchomaji wa tairi umeweza kushuhudiwa kama njia moja ya kulalamikia usafiri wa magari ama kulalamikia kupandishwa kwa bei ya mafuta humu nchini, na barabara nyingi zimeweza kufungwa huku tairi zikichomwa, ishara tosha kulalamikia serikali ya Rais William Ruto kujaribu kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba bei ya mafuta imeweza kupunguzwa. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Ikumbukwe ya kwamba tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026 EPRA iliweza kutangaza kwamba petroli ipandishwe bei kutoka ama ipandishwe kwa shilingi 16 na senti 65, na sasa hivi tunapoenda hewani petroli inauzwa kwa shilingi 214 na senti 25. Dizeli iliweza kupandishwa na EPRA kwa shilingi 46 na senti 29, na sasa hivi dizeli inauzwa shilingi 242 na senti 92, jambo ambalo halijawahi kushuhudiwa humu nchini tangu taifa la Kenya liweze kunyakua uhuru mwaka 1963. Dizeli kupandishwa kwa kiasi hiki maajabu, sijui kama ni mazinga ombwe ama ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Kerosini nayo haikupandishwa, lakini kile ambacho tunataarifiwa ni kwamba mafuta ya taa yaliweza kusalia na bei ile ya awali ya 152 na senti 78. Lakini kwa nini maandamano? Ni kwa sababu ya petroli na dizeli ambayo imepandishwa sasa hivi tunapoenda hewani. Hamna usafiri katika taifa letu la Kenya, hamna wale ambao wanaenda kazi kutoka sehemu moja, hata wale ambao wanatoka Embakasi kwenda mjini Nairobi, wale ambao wanatoka sijui Nyakoe kule Suneka kwenda Kisii haiwezekani, wale ambao wanatoka Nyamakima haiwezekani, wale ambao wanatoka sehemu mbalimbali tuseme ni Nyahururu kutoka Ol Kalou, Mairo 4, yani hawawezi kufika katikati mwa mji wa Kisii, wale ambao wanatoka wa Nyahururu, wale ambao wanatoka sijui Manguo, sehemu hizi Muthaiga, haiwezekani sasa hivi kwa sababu hamna usafiri ambao unaendelea katika sehemu mbalimbali humu nchini. Tunaendelea kufuatilia. Baada ya taarifa hii, baada ya dakika 20 narejea kwa habari zingine kwa kile ambacho kinaendelea. Na sasa hivi tunapoenda hewani, serikali haijazungumza. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kukuhabarisha yale ambayo yanaendelea, haswa kwa mgomo ambao umeshika kasi katika sehemu mbalimbali humu nchini. Tukutane baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.